Kwema?
Kwema kaka.
Naona una furaha au hujafurahia kile ulichokipata?
Nafurahi kwa kile nilichokipata. Kwa sababu tumeshinda. Tuna miaka miwili tumepoteza mbele ya mtani. Leo tumepata ubingwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Nini siri ya hiki ambacho umekipata?
Ni timu kuwa bora. Ni timu kuwa bora. Tunashukuru Mungu tumesajili wachezaji wazuri. Wamejituma kwa nguvu zao na uwezo wao. Ndio maana siku ya leo naona tumepata ushindi.
Ndio. Wanasema kwamba amewaachia.
Hayo ni maneno tu ya wakosaji. Ule ni mpira uwanjani, wao kama sisi, lakini sisi tumebahatika tumepata ushindi.
Ndio. Pengine ni kitu gani ambacho cha kujivunia hasa kwenye kikosi cha leo?
Kikosi cha leo kujivunia, tunajivunia kwanza goalkeeper wetu Ali Salim. Naona kijana sasa ameprove, amekuwa goalkeeper mzuri, ametutoa katika yale machozi ambayo tulikuwa tunalia miaka miwili. Leo sasa tunafurahi, tutalala vizuri.
Mtalala vizuri.
Amina, tutalala.
Mtaendelea kunenepa na ugeni utaendelea kuwanyemelea.
Mwaka huu kunenepa zaidi ya hapa. Yaani zaidi ya hapa tutanenepa mwaka huu vizuri kabisa.
Wanakuambia kwamba walikuwa wamemweka Max Nzengeli mzee wa viringi pale katikati, mlishindwa kupenya, wakawekea na nungunungu, lakini bila shaka mmeshindwa kupenya. Mkawa mnasubiri kwenye penati. Pengine hii una nini la kuwajibu hawa mashabiki?
Hayo ni maneno tu, hayo ni maneno tu ya kusema, lakini kwenye mpira hayo yote yanawezekana. Ndio maana tumekwenda dakika 90 hakuna aliyekuwa mshindi. Kwenye penalti sisi tumefanikiwa kwa sababu tuna golikipa bora.
Ndio. Pengine labda unazungumziaje ukuta wa Yeriko, mtu kama Che Malone Fondoh, lakini bila kumsahau Kennedy Juma ambaye amecheza kwa siku ya leo.
Ukuta sasa unakuja vizuri. Ukuta unakuja vizuri. Che Malone na Kennedy ndio kwanza bado wanaanza kujenga ukuta wao mzuri, lakini tunavyotegemea baadaye ukuta utakuwa mzuri zaidi.
Pengine labda kwa siku hii leo namna jinsi ambavyo kikosi kimecheza, imani yako ni ipi kuelekea mchuano wa kimataifa?
Kwa mchuano wa taifa, kwa wachezaji wetu naona tunaelekea kuzuri, kwa sababu kuanzia nyuma, katikati hadi mbele wachezaji sasa wana improve na bado wanaendelea kuimprove. Najua kimataifa tutafanya vizuri zaidi.
Vipi ligi kuu, kuelekea ligi kuu ambayo inaanza hivi karibuni, pengine ni neno gani ambalo ungepata kuwaambia wachezaji wako wa Simba?
Kwa neno la kuwaambia la msingi ni waipambanie nembo ya Simba, kwa sababu tunakwenda kwenye ligi. Manake najua safari hii timu nyingi tutapiga goli nyingi kuanzia 3 4.
Sio anza kukimbiana hapo.
Hatuwezi kukimbia na Msimbazi kumenoga mwaka huu. Msimbazi kumenoga.
Pengine labda kwa kumalizia, neno lako kwa mashabiki ambao wanakutazama kwa hivi sasa.
Kwa mashabiki najua wao wameangalia mpira, wameona. Nawaambia sasa Simba kumekucha, mambo mazuri yanakuja.
Mambo mazuri Haya, kila la heri.
wasiwasi yanakuja Msimbazi. Amina, amina.